Utawakuta watulivu darasani. Hawa ni miongoni mwa watumizi wa mihadarati wanaopokea matibabu kwa njia ya methadone.
Nimeathirika na unga kwa kama miaka 15 hivi nikiwa kama dereva wa matatu, na sasa hii siko kazi kwa sababu ya mambo ya maunga yameniazirisha.
Waraibu hawa wanaopata nafuu hufika hapa kujiliwaza na kupata ushauri nasaha. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa shirika la Reach Out Center Trust la kuwanasua waathirika wa mihadarati Taibu Abdurrahman, kaunti ya Mombasa ina zaidi ya waraibu 7,000 huku Pwani ikisajili waraibu wasiopungua 100,000.
Kwa hivyo wakiwa pale wanaweza kupata kuangalia recreational movies, motivational movies, indoor games wanacheza, wanazungumza na wenzake, na yule ambaye ana tatizo pia yuamuuliza mwenzake, ulipitia vipi wewe ukafikia hapa? Kwa hivyo takriban pale kwa kila siku tunaona watu 150 kwa 200.
Moja. Morris Kalume ni mraibu wa heroin anayepata nafuu na mwanafunzi katika darasa hili.
Hasa wengi pia huwa wakipata ile nafasi huwa wanaenda wanajisomesha, na vile vile pia huwa kuna masomo yani yanahusu hasa ili gonjwa la sugu ili la mihadarati. Na yale masomo yani ningependa sana pia washirika wote, wadau wote wawekeze sana mkono katika hayo masomo, maana mraibu hata akisema atakunywa ile dawa na hajajua tatizo lake itakuwa ngumu kunasuka. But ukitembelea ile nyumba ambayo ni Reach Out Center Trust, pale huwa kuna mafunzo ambayo ni ya kila siku, watu kukumbushana.
Kuja kwao pamoja katika darasa hili lililo katika kituo cha Reach Out Center Trust kunawapa motisha kuendelea na safari ya kujinasua na kujiepusha kujihusisha na uhalifu.
Nimetolewa jela na watu wa methadone nikiwa nimesingiziwa mambo ya wizi fulani. Wamekuja wamenitoa na wamenielekeza mambo ya kununua dawa. Nimefuatizia kuanzia juzi, jana na leo, na bado sasa hii naendelea.
Ni darasa ambalo limepokelewa vyema na jamii sawia na wadau katika vita dhidi ya mihadarati.
Pale mahali ni panaitwa safe place, sababu hapo mahali bwana, baada ya kumaliza dawa, badala ya kwenda tena kukaa maeneo ama kukaa idles mitaani, tunakuja pale tunakaa, kuna TV, tuna watch movie, kuna lunch hapo, tunapatiwa chakula tunakula, tuna relax mpaka ikifika time ya jioni, watu wanatoka wanaenda zao nyumbani kupumzika kuliko kukaa maeneo.
Na mtu kumuuliza tatizo gani hili, tuliongelee, kumuonyesha kuwa unakuwa naye ile empathy, unconditional positive love ambayo anapeana or regard, ni kitu ambacho cha pendwa sana. Na pia kupata space ambayo mtu anaweza kuja pale akakaa bila kuharasiwa, bila kufanywa kitu.
Boniface Msangi, K24, Mombasa.